Urusi imetoa mafunzo kwa wanajeshi takribani 300,000 wa kandarasi kama hifadhi ya vikosi vinavyopigana hivi sasa. Ameyasema hayo afisa kutoka huko nchini Urusi siku ya Disemba 2 mwaka huu. Nikukumbusha kuwa baada ya ripoti hii pia nitakupa taarifa kuhusu je, Urusi ni ngapi kwa ukubwa wa kijeshi duniani hadi sasa na kwa nini? Basi karibu sana, nitakupa uchambuzi mzuri kabisa na kwa undani kabisa juu ya hilo, na kusihi tunifuatilie hadi mwisho wa ripoti hii. Urusi imetoa mafunzo kwa wanajeshi takribani 300,000 wa kandarasi kama hifadhi ya vikosi vinavyopigana hivi sasa katika mstari wa mbele wa kivita. Ameyasema hayo afisa kutoka nchini Urusi wa kuitwa Ivani Buva Tisevi, ambako kampuni 7 za wakufunzi na kampuni 8 za mafunzo kwa wataalamu zimetoa mafunzo kwa wahudumu takribani 300,000. Aliyasema hayo Ivani Buva Tisevi ambaye ni mkuu wa idara ya mafunzo ya kikosi cha wanajeshi wa Urusi. Buva Tisevi akubainisha ni lini askari wa akiba hao 300,000 walipaswa kufunzwa, lakini muktadha wa makala unapendekeza ya kwamba alikuwa akirejelea mwaka huu 2024, ambako pia waziri wa zamani wa ulinzi wa nchi hiyo wa kuitwa Sergei Shoigu alianzisha vikosi 9 vya akiba kutoa mafunzo na kuandaa wanajeshi wa kandarasi ili kukabiliana na majeruhi wa Urusi nchini Ukraine mwishoni kabisa mwa mwaka 2023. Kulingana na Sergei Shoigu, alisema watu takribani 335,000 walijiandikisha kwa hiari kabisa kupigana vitani mwaka jana 2023, na mwaka huu 2024 idadi hiyo imekuwa watu 200,000 kulingana na rais wa zamani wa kuitwa Dmitry Medvedev. Urusi iliripotiwa kupata hasara ya rekodi katika vifaa vya kijeshi na wafanyakazi katika vita dhidi ya Ukraine, na mnamo Novemba hasara ya nchi hiyo pia imedaiwa ya kuwa ilikuwa kubwa tangu mwanzo wa anguko, japo pia Urusi imeendelea kusonga mbele kwa kasi zaidi katika sekta ya Donetsk ikilenga kukamata miji ya Pokrovsk na Kurakhove. Urusi pia inaripotiwa ya kwamba ni taifa la pili kwa ukubwa wa kijeshi duniani, ambako pia hiyo inatokana na mifumo ya kisasa ya kijeshi iliyo na nguvu kubwa ya kijeshi, uwezo mkubwa wa nyuklia na utajiri wa rasilimali zinazoisaidia kuimarisha nguvu zake za kijeshi. Na katika taarifa hii pia nitakupa uchambuzi wa sababu kadhaa zinazoifanya Urusi kuwa katika nafasi hiyo ya pili kwa ukubwa wa kijeshi duniani. Sababu ya kwanza ambayo naweza nikazungumza ni kuhusu uwezo wa nyuklia pamoja na silaha za kisasa. Urusi ni mojawapo ya mataifa yenye nguvu kubwa za nyuklia duniani na ina hisa kubwa ya silaha za nyuklia duniani, ambako katika kipindi cha vita baridi Urusi wakati huo pia ikiwa ni sehemu ya Umoja wa Kisovieti ilikuwa miongoni mwa nchi za kwanza kabisa kujenga silaha za nyuklia na kuendeleza teknolojia za nyuklia za kisasa kabisa, ambako pia kwa nyakati hizi Urusi ina makombora ya masafa marefu na mfumo wa Intercontinental Ballistic Missile maarufu kama ICBM ambazo zina uwezo wa kufika maeneo yoyote duniani. Hiyo pia ni pamoja na makombora ya Sarmat yenye uwezo mkubwa wa kubeba vichwa vingi vya nyuklia na silaha nyingine za kisasa za nyuklia. Kwa ajili ya usalama wa taifa lake pia Urusi imetengeneza mifumo ya ulinzi ya kisasa kabisa kama vile S-400 pamoja na S-500 ambayo ina uwezo wa kudhibiti kabisa anga dhidi ya silaha za angani, makombora na ndege za kivita. Hiyo pia inajumuisha uwezo wa kulenga na kuangamiza silaha za nyuklia kutoka kwa maadui ikiwa vita vitatokea. Kwa hivyo Urusi haitegemei kabisa tu nguvu zake za nyuklia kama chanzo cha kuogopesha, bali pia inahakikisha kuwa ina mifumo ya kulinda na kuzifanya silaha hizo kuwa za kisasa na za kuaminika zaidi. Pia sababu ya pili ambayo pia inaifanya Urusi kuwa katika nafasi ya pili kwa ukubwa wa kijeshi duniani ni sababu ya kuhusu kuwa na jeshi lenye silaha na tehama ya kisasa zaidi.
Urusi ina jeshi lenye silaha nyingi zikiwemo ndege za kivita, meli za kivita na makombora ya majini, ambako pia jeshi la ardhini pia ni kubwa sana na linajivunia vikosi vingi vya miguu na kivita ambavyo vina nguvu za kimataifa, na silaha zake za kijeshi zimetengenezwa na teknolojia za kisasa kabisa ambazo zinachukua nafasi muhimu katika ulimwengu wa kivita wa sasa. Miongoni mwa silaha hizo ni mifumo ya magari ya kivita ya kisasa kama vile T-14 Armata ambayo ni moja ya mbinu za kisasa zinazotumika katika vita vya ardhini. Lakini pia ina mizinga ya kisasa na yenye uwezo wa kushinda vikwazo vya kisasa vya kijeshi ikiwa ni pamoja na silaha za angani. Urusi pia ina ndege za kivita za aina ya Sukhoi kama vile Sukhoi Su-35 ambazo ni miongoni mwa ndege zenye uwezo mkubwa duniani katika suala la kasi, uwezo wa kubeba silaha na ufanisi wa mapigano katika mazingira magumu zaidi. Ndege hizo hutumika katika vita vya angani na zina uwezo wa kushambulia majengo, makombora na malengo ya ardhini kwa usahihi mkubwa. Pamoja na hiyo, Urusi pia ina meli kubwa ya kivita ikiwa ni pamoja na meli za nyuklia kama vile Kirov Dash Class Battle Cruiser ambazo zina uwezo wa kuharibu kabisa malengo muhimu majini na angani. Tehama ya kijeshi ya Urusi pia imeendelea kwa kasi na hivi sasa nchi hiyo ina mifumo ya kisasa ujasusi, udhibiti wa anga na mifumo ya mawasiliano ambayo inaiwezesha kuchukua hatua haraka na kwa ufanisi wakati wa vita. Kila sehemu ya jeshi la Urusi pia imetengenezwa kuunganisha teknolojia za kisasa na mbinu za kivita, hivyo kufanya jeshi lake kuwa na nguvu na kujiamini katika vita yoyote inayoweza kutokea dhidi ya taifa hilo. Na pia sababu ya tatu ni ya mkakati wa kimataifa na ushirikiano na nchi zingine. Urusi pia ina nafasi kubwa ya kijeshi kutokana na ushirikiano wake na mataifa mengine hasa katika maeneo ya Mashariki ya Kati, Asia na Ulaya ambako Urusi ina uhusiano wa karibu na mataifa kama vile China, Irani na nchi zingine za shirikisho la nchi za Umoja wa Kisovieti, ambako pia ushirikiano huo unajumuisha uuzaji wa silaha, msaada wa kijeshi na kushirikiana katika usalama wa kimataifa. Urusi pia ina ushawishi mkubwa katika mashirika ya kimataifa kama vile Umoja wa Mataifa, yani UN, na ni mojawapo ya nchi tano za kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hiyo pia inaiwezesha Urusi kuathiri kabisa mabadiliko yoyote katika usalama wa kimataifa na kutoa msaada kwa mataifa mengine kwa njia ya kijeshi na kiusalama, ambako pia hiyo ni pamoja na matumizi ya nguvu za kijeshi katika mizozo ya kimataifa kama ilivyodhihirika katika mgogoro wa Ukraini, Syria pamoja na Crimea. Urusi pia inatumia mikakati ya kivita ya mazoezi na miradi ya ushirikiano na nchi zingine kama vile China na Irani ambao ni washirika wake wakuu katika ushirikiano wa kijeshi. Na pia mikataba ya kijeshi kama ile ya Shanghai Cooperation Organization maarufu kama SCO na Collective Security Treaty Organization yani CSTO ni mifano ya ushirikiano wa kijeshi ambapo Urusi ina nafasi kuu katika kuendesha mikakati ya kijeshi na usalama wa kikanda. Kwa kumalizia, naweza nikasema ya kuwa pia Urusi ni taifa lenye nguvu kubwa za kijeshi duniani kutokana na uwepo wa silaha za nyuklia, mifumo ya silaha za kisasa na uwezo wake wa kushirikiana na mataifa mengine, ambako pia hizi ni baadhi ya sababu tatu zinazochangia nafasi ya Urusi kama taifa la pili kwa ukubwa wa kijeshi duniani. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zaidi na ukaribisha sana hapo baadaye. Cha msingi hakikisha umebonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari na karibu sana pia JMTV kwa habari zaidi.